Taarifa nyingine zinaarifu kwamba muungano wa wamiliki wa vilabu katika kaunti za Laikipia na Nyandarua umeitaka serikali kubuni mfumo mwafaka wa kudhibiti baa na maduka ya vileo nchini. Wakizungumza kwenye mkutano uliofanyika katika mji wa Nyahururu, wenyeji wa chama hicho ama mwenyekiti wa chama hicho Simon Njoroge alishtumu serikali kwa kufunga baa zinazofanya kazi kihalali na kulalamika kwamba licha ya wao kufuata sheria na kanuni zilizowekwa, serikali imeendelea kufunga maduka hayo. Chama hicho sasa kimeomba kuwe na mazungumzo na serikali ili kutatua tatizo hilo, kwani wanasema wafanyabiashara wengi huchukua mikopo ya biashara na itakuwa vigumu wao kulipa madeni iwapo biashara zao zitaendelea kufungwa.
Ona andũ matũraga mahũragwo tene.
Mimi ni wa kwanza, mimi ni single mother. Na walai ukiambia ufunge hii kazi. Saizi mimi kwangu nimeandika wasichana wanne na hakuna mwenye ako na bwana. Kwa hivyo mimi ndio bwana yao kwa ile kazi.
I want to tell the county government, the fight of fighting illegal alcohol is not a fight to fight the business people. Everybody who manufactures alcohol in Kenya pays to the national government. There are people who are known. Now, if you want to fight a fight of illegal beer or illegal alcohol, do not come to our premises to fight us. I am ready and we are ready to go to court.
Yes.
And we are ready. We are ready for negotiations.